Karibu tuweze okotea.
Tunakupongeza, jiji kweli waliweza, unafanya miujiza, mji unajing'aria.
Karibu kituo chetu, wewe kiongozi wetu, utupe nasaha zetu pia kutufungulia.
Juhudi zako twaona, kila jambo linafana, maendeleo mwanana, sote tunajionea.
Hongera kwako mkuu, msaidizi Usama Kuu, Abdalla Yona uko juu, kazi unajifanyia.
Tunamuomba Mwenyezi uzidi kazi, sijeingiwa simazi, kituo kikafifia.
Tutajipatia na mahela mengi sana. Taka sifuri jamani, inawezekana tukizingatia.
Jambo mtazamaji wa ASAM Online TV, ripoti za ASAM Online TV, tupo katika uzinduzi wa kituo kipya ambacho kituo hichi kimeweza kuzaa matunda kwa wale wajasiriamali ama tunasema vijana ambao wamepata fund ya kwenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwenda kubadilisha mazingira na kuweka mazingira safi. Na katika uzinduzi huu mgeni rasmi ni mstahiki wa meya wa jiji la Zanzibar Mheshimiwa Mahmoud Mohamed Musa, ambaye yeye ndio anaenda kuzindua rasmi uzinduzi huu. Mimi jina langu ni Haja Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Hamis Juma Omar.
Mkiendelea kuusimamia vizuri mradi huu, wallahi lazimu mtakuja kuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Humu katika taka humu, hizi taka sasa hivi mnaona kama masara, lakini kesho na kesho kutwa biashara ikisha kusimama hii, taka zenu zikawa zina soko la uhakika, wallahi mtakuja kugombaniana hapa na kila mmoja atakuja kuona kwamba bora na mimi nikajiunge kule nilipo sasa hivi niondoke. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja na inshallah Mungu atatuwezesha, atatufungulia vizuri, mambo yetu yatakwenda vizuri na hatimaye swala hili litakaa sawa. Nimalizie kwa kusema kwamba kikundi hichi cha usafi Taka Sifuri Chumbuni na shughuli zao ambazo tumekwenda kuziona kule za kupandisha mboga mboga, vegetable wanafanya kule. Kwa kweli na mimi leo nimepewa mboga nikale, nimepewa nyanya, nimepewa mboga za namna mbili, mchicha na mwenzake nani yule matembele. Mambo mazuri. Leo mama nyumbani huko nitamwambia mimi nikirudi mpaka nirudi mwenyewe ndio nipikie. Apike nianze kuila ile wakati iko moto moto, sio ipoe. Nikisha kumaliza hapo nitakuleteeni ladha na utamu wa mboga ambayo mmenipa. Baada ya maelezo hayo sasa, kikundi hichi cha usafi Taka Sifuri Chumbuni na kizindua rasmi. Tuendelee na shughuli zetu.
Kimepata heshima ya kuwa miongoni mwa vikundi vinavyotekeleza mradi huu adhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mpango huu tumepata mafanikio makubwa katika juhudi za kulinda mazingira na kukuza uchumi wa kijani. Tumefanikiwa kuzalisha bidhaa mbalimbali zitokanazo na taka, ikiwemo mbolea bora yenye viwango vya kusaidia uzalishaji wa mboga zenye ubora wa hali ya juu. Vile vile kupitia mnyororo wa thamani wa taka tumeweza kuanzisha biashara ya kuuza chupa za plastic, makasha, bracket box, mbolea, miche ya mboga na mboga zenyewe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kuhamasisha jamii na kuwajengea uwezo wa kufanya ubaguzi wa taka majumbani. Hadi sasa zaidi ya nyumba 129 zimeweza kuanza mfumo wa kuchambua taka kwa ufanisi. Hili limechangia kwa kiasi kikubwa kutatua changamoto ya taka katika maeneo yetu kwa zaidi ya asilimia 60. Kwa zaidi ya asilimia 60 kwa kaya hizo. Hilo ni jambo la kujivunia na linaonyesha kuwa vijana kwa kushirikiana na jamii tunaweza kuwa suluhisho la matatizo ya mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa mazingira wezeshi wanaweza kutuletea vijana. Vile vile tunatoa pongezi za Baraza la Jiji la Zanzibar kwa kuratibu mpango huu wa mabadiliko ya tabia nchi na zaidi kwa uongozi thabiti na wenye maono kwa mstahiki meya wa jiji la Zanzibar kwa kuwa bega kwa bega na vijana katika hatua zote za utekelezaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatoa shukrani za dhati kwa wote waliohudhuria hafla hii ya uzinduzi wa mradi. Vijana wakazi wa Chumbuni Wataalamu na wageni wote, kwa heshima tunashukuru Mstahiki Meya wa Jiji la Zanzibar kwa kuwa nasi na kuendelea kuwa mlezi wa juhudi za mazingira safi na maisha bora kwa vijana.